Ni mahangaiko ya miaka 25 ambayo waathiriwa wa bomu ya mwaka 1998 katika jiji kuu la Nairobi wameishi nayo.
As watu husema ya kwamba time is the best healer, lakini kwa bomb blast survivors time is not our best healer. As you age is when you grow even more sick, unakuwa mgonjwa zaidi, unaanza kusikia maumivu.
Mmoja baada ya mwingine wakijitokeza kueleza jinsi maisha yao ilibadilika tangia shambulizi hilo, waathiriwa hao wakisema kuwa juhudi zao za kutafuta fidia kutoka kwa serikali ya Marekani imeambulia patupu.
Tulikuwa na mama yangu, tulikuwa kwa basi, no wonder sasa nakaa hivyo uso. Nilikatakatwa na hizo maglasses na niko na bado ma glasses zingine ziko kwa kichwa.
There was so much, so much blood. People were lying on the floor and there was dust everywhere. Then, well, I just thank God for this far he has brought us.
Katika kikao kilichowaleta pamoja waathiriwa wa shambulizi hilo na kamati ya seneti inayofuatilia fidia yao katika ukumbi wa Social Hall jijini Machakos, seneta wa kaunti ya Machakos Agnes Kavindu anayeongoza kamati hiyo alisema kuwa ni sharti serikali ya Marekani iwafidie waathiriwa hao.
I am very much annoyed to see how our people have suffered for the last 25 years. And so we are not requesting, we are demanding for America. Americans, we are friends. We are friends with America. And we cannot be friends with America when our people are suffering. Kenyan government and America, we are friends. Very good friends. We work together. And so we are asking for that friendship to continue. Kindly amend the law, compensate our people.
Seneta Kavindu akisema kuwa serikali ya Marekani ina fedha zinazotumika kuwafidia waathiriwa mashambulizi ya kigaidi, akiisihi seneti ya Marekani kuketi chini na kurekebisha sheria zao ili kujumuisha taifa la Kenya katika orodha ya wanaoweza kupokea fidia hiyo.
And so we are only requesting American Senate to amend the law and include Kenya to be eligible to the fund so that we can compensate our people. And we are not requesting, actually we are demanding. We are demanding because we suffered collateral damage. This battle was not for Kenyans. This battle was for America. And we suffered collateral damage. And so we are demanding for the Americans to amend the law to include Kenyans so that they can be compensated.
Kamati hiyo ikiongeza kuwa shambulizi hilo liliathiri Wakenya wengi na wala sio wafanyikazi wa ubalozi wa Marekani nchini, na hivyo ni vyema serikali ya Marekani kuwafidia waathiriwa wote na wala sio wafanyikazi wa ubalozi wa Marekani pekee kama walivyofanya.
The Americans live by their word of justice and the democratic space and justice for the whole world. Kenya must benefit from this fund because Kenyans also deserve, Kenyans' life matter.
Walikuwa matajiri, wamekuwa masikini, hawakuwa vipofu, leo ni vipofu. Wengine walizaliwa walikuwa na miguu na leo hawana miguu. Wengine walikuwa na macho na leo hawana macho. Wengine walikuwa kazi na leo hawana kazi.
Maseneta hao wakiwahakikishia waathiriwa wote kuwa watahakikisha kilio chao kinasikizwa na serikali ya Marekani. Dennis Mwendwa, Undugu TV.